Hali ni moto Tanzania, mitandao inawaka, mijadala imefika mbali, na sasa watu maarufu, wanahabari, viongozi wa kisiasa hadi wanaharakati wanatamka maneno mazito kuhusu maandamano ya Disemba 9. Lakini swali ni moja, kuna nini kinakuja? Leo nitakuonyesha video ambazo zimezua gumzo kubwa sana, kutoka kwa Larry Madowo mpaka kwa Mange Kimambi, Mpina na kauli ya Rais Samia mwenyewe. Kaa vizuri, manake hii story ni nzito sana ambayo lazima uisikie kwa masikio yako mwenyewe. Tusianze kupoteza muda, hebu tuanze na video ambayo imewasha moto zaidi kimataifa, na ni video ambayo imetoka kwa mwanahabari wa kimataifa Larry Madowo kutoka CNN. Kwa muda mrefu kumekuwa na madai kwamba kuna watu wanamlipa ili achafue jina la serikali ya Tanzania, lakini Larry Madowo amejitokeza hadharani akisema hakuna mtu hata mmoja aliwahi kumpa hela ya kutengeneza propaganda. Kwa maneno yake mwenyewe alisema, mimi nafanya kazi yangu, siuzi kalamu yangu. Hii ni video ambayo imepelekea mjadala wa Disemba 9 kwenye level ya kimataifa.
Sijalipwa na mtu yeyote kuchafua taswira ya nchi yeyote, msidanganywe. Bongo wameshindwa kukanusha tulichosema katika ripoti zetu. Kwa hivyo wameamua kunishambulia, kueneza uongo kunihusu na kazi yangu, lakini ni sawa, si mara ya kwanza. Nimezoea. Badala ya kukosoa chochote katika hizo ripoti, kile unachokifanya ni kunitukana na kujaribu kupotosha watu. Mara nimekutana na nani, wapi, mara sijui nimepokea hela kutoka kwa nani, na sio kweli. Nimeona hata wametengeneza picha kutumia AI, artificial intelligence. Muwe makini.
Video ya pili ni kutoka kwa kijana wa Kitanzania ambaye amekuwa akiwahamasisha watu kwa muda mrefu. Wengi wamekuwa wakijiuliza kama maandamano ya Disemba 9 yapo au hayapo, lakini yeye amesema wazi kabisa, acheni kelele za mitandaoni, maandamano ni lazima. Hii imeleta msisimko mkubwa kwa sababu anadai kuna watu wanaeneza hofu ya makusudi ili kuvuruga maandamano.
Tanzania. Kwanza niseme maandamano yako pale pale. Tarehe 9 mwezi wa 12 tutaandamana. Maandamano makubwa kweli kweli. Kwa hizi kauli za msemaji wa jeshi la polisi sijui Muliro, mimi nafikiri mngezipuuza au zisiwaogopeshe, kwa sababu kwanza Muliro pamoja na msemaji wa jeshi la polisi wote ni watuhumiwa. Wanatakiwa wakamatwe, wapelekwe mahakamani, washtakiwe, wafungwe.
Na hapa ndipo moto unawaka zaidi. Moja ya video za Mange Kimambi ametoa ujumbe mzito sana. Amesema wale watakaokaa nyumbani ndio watakaojuta zaidi, kama ilivyotokea kipindi kile kingine. Hii kauli imegawa watu katikati. Kuna wanaosema anahamasisha na wanaosema anatia watu hofu, lakini ukweli ni kwamba video hii imewasha mjadala zaidi ya zote.
Na hii ni message kwenu wa Tanzania ambao mnajipanga msiandamane tarehe 9. Wale ambao mnataka kuogopa, nyinyi ndio mtakaenda kufa kama alivyofanya 29 Disemba. Waliokufa wengi ni majumbani. Kwa hiyo tarehe 9, jua pona yako wewe ni kuandamana kutoka ndani kwenda barabarani kwenye public. Na kumbuka kwamba dunia itakuwa inaangalia haya maandamano ya 9 Disemba. Kwa hiyo hata huwa barabarani, ataenda tena majumbani kwenye mitaa kule ambao mmejificha. Nyinyi mtakaojificha ndio watakaowafuata. Hata huwa barabarani kama alivyofanya maandamano yaliyopita, hakuua barabarani. Waliouawa hata zile video zangu za kwenye nani, za kwenye Twitter, mauaji mengi ni watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao kwenye mabaa, wamekaa kwenye mabaa, kwenye pool table. Ni watu ambao hata hawakuwa kwenye maandamano ndio mauaji mengi. Mtu yuko sijui kwenye duka, yani hakuna hata maandamano. Wale ambao walikuwa barabarani kabisa wanaandamana, unahesabu. Kwa hiyo Watanzania, tarehe 9 tokeni. Tarehe 9 Disemba, Watanzania, pona yako wewe, kujiokoa wewe, toka ndani, ingia barabarani. Ukijifungia, yani hata huko vijijini, hata useme utakimbia da uende vijijini. Kule vijijini kule Mbeya, sijui Mbarali, wapi wapi, Mbeya kule ndani ndani walikuwa wanafuata, yani watu huko ndani ndani waenda kuwa, yani walichokuwa wanataka ni message isambae, jamani wanaua, tusiandamane, wanaua hivyo. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba kila Mtanzania, jamani, hatuwezi kukubali huyu mtu abaki kwenye nchi. Tarehe 9 Disemba. Na nimeona kuna watu leo wana, jamani, yani ukaongea nimeumia, nimeumia mpaka nimeishiwa nguvu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu ndugu zangu. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu vijana wa Tanzania. Huu sio muda wa kuishiwa nguvu wazee wa Tanzania. Samia leo katangaza vita na wananchi wa Tanzania. Huu sio muda kurudi nyuma, ni muda wa kudai haki. Tarehe 9 Disemba kila mtu anatoka ndani na bango lake, tunadai haki kwa amani. Atajua yeye kama anaua nchi nzima, anafanya nini, ataua, lakini hakai. Hakai. Ndio hilo.
Alafu kuna kauli ya Rais Samia mwenyewe. Katika hotuba yake alisema wazi kuwa wanadamu huwa wanatofautiana, lakini mwisho wa siku wanatatua tofauti zao. Lakini pia akasema serikali yake haiwezi kuburuzwa. Hii inawafanya wengi kusema maneno haya yanahusishwa moja kwa moja na kelele za maandamano ya Disemba 9. Wengine wanasema ni onyo, wengine wanasema ni msimamo wa serikali.
Kwa ujumla niseme kama wanadamu hukosana wakaelewana. Hatusemi serikali labda tuko safi hatuna makosa, hapana. Inawezekana kabisa kuna mapungufu, na hakuna serikali yoyote duniani sio mapungufu, lakini wanakaa wanazungumza na kuondoa mapungufu yaliyopo. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kukaa, kuzungumza na kuondoa mapungufu yaliyopo. Nimepata salamu, wanasema tutakubali tu kukaa na serikali ikiwa watafanya moja, watafanya mbili, watafanya tatu. Serikali hii si ya kuamrishwa wala kupewa maelekezo.
Na kwenye video nyingine tuna mwanasiasa Joelson Mpina ambaye amesema jambo zito sana ya kwamba maandamano ni haki ya raia na rais hana mamlaka ya kuamuru wananchi wauawe. Hii kauli imezidi kuwasha moto kwenye mjadala na imechukua nafasi kubwa sana kwenye mazungumzo ya watu wanaounga mkono maandamano.
Kuhusu maandamano na matumizi makubwa ya nguvu, ni haki ya raia kuandamana ili kufikisha ujumbe wa kutokuridhishwa na mambo fulani, na hali hii ni kwa mujibu wa ibara ya 18 na ya 20 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya vyama vya siasa, sheria ya polisi na PGO, ambazo zote zinaruhusu kufanyika kwa maandamano. Rais hana mamlaka ya kuidhinisha watu kuuawa hata kama kuna ukiukwaji wa haki na uhuru. Katika kipindi hicho cha tarehe 29 Oktoba 2025 hapakuwa na vita wala hali ya hatari iliyokuwa imetangazwa na rais kwa mujibu wa ibara ya 31 ibara ndogo ya kwanza na ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia hakuna uthibitisho hadi sasa kama waandamanaji hao walihatarisha usalama wa nchi. Hawakuwa na silaha na wengi wameuawa wakiwa wanakimbia kujisalimisha. Wengine walikuwa tu barabarani, wengine walikuwa majumbani mwao na wengine walikuwa sehemu za biashara. Hivyo kitendo cha kuua waandamanaji na raia wengine ambao hawakuwa sehemu ya maandamano ni kinyume cha sheria ya nchi kwa mujibu wa ibara ya 31(3) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo nainukuu hapa ili isionekane nazungumza maneno yangu. Katika eneo la katiba la madaraka pekee ya mamlaka za nchi, ambapo ibara ya 31 ibara ndogo ya 3 inasema, ifahamike kwamba masharti yaliyomo katika ibara hii hayataidhinisha mtu kunyang'anywa haki yake ya kuwa hai isipokuwa tu kwa kifo kama matokeo ya vitendo vya kivita. Pia sheria ya polisi, sheria ya matumizi ya silaha, yani the Firearms and Ammunition Control Act na PGO zimeweka ukomo wa kutumia nguvu kubwa kupitiliza, kwamba it must be necessary, proportional and reasonable force kwa vyombo vya dola katika kukabiliana na watuhumiwa, na pia masharti hayo yamewekwa katika African Charter on Human and People's Rights ambayo Tanzania ni mwanachama. Ndugu waandishi wa habari, kuhusu hatua za mtawala kuzishutumu nchi na taasisi za kimataifa zilizoingilia swala la kupinga ukiukwaji wa haki za binadamu na mauaji ya raia wasio na hatia nchini Tanzania. Tanzania haiwezi kusimama peke yake, kwani nchi zote duniani zinategemeana kwa namna moja au nyingine. Lakini pia ifahamike kuwa haki za binadamu zinasimamiwa na sheria na katiba za kimataifa, yani International Human Rights Law, the United Nations Convention on Civil and Political Rights of 1969 and the Universal Declaration of Human Rights of 1948, ambazo nchi yetu ililizia na kuwa mwanachama. Na hivyo hatuwezi kujitoa kwa namna yoyote. Kwa swala la haki za binadamu linalindwa na sheria za kimataifa, linalindwa na mikataba ya kimataifa, haliwezi leo tukajitoa katika mazingira ya aina yoyote. Lakini pia dunia haiwezi kunyamaza wala haiwezi kunyamazishwa kutetea haki za binadamu kwa vitisho vya aina yoyote kutoka mamlaka yoyote, na badala yake sauti ya kudai haki itazidi kuongezeka na kuongezeka zaidi, na pia ushahidi zaidi wa kuwafikisha watu hao waliohusika na mauaji hayo katika mahakama ya kitaifa ya uhalifu, yani ICC. Kwa hiyo Hauwezi kwa namna yoyote ile kunyamazia, dunia haiwezi kunyamaza hata siku moja ikawaacha Watanzania hawa wauawe alafu dunia ikakaa kimya.
Haya sasa, watazamaji wangu wa Mizuka Media, nyinyi mnaona vipi? Kauli hizi zinamaanisha nini? Je, Disemba 9 itakuwa siku ya historia au ni kelele za mtandaoni tu? Niachie maoni yako kwenye comment section, maana sauti yako ndio inafanya stori hizi zionekane zaidi. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.